Tuko na Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hapa ujumbe ambapo anadai kwamba siku ya jana alitangaza kwamba ataachia video ya wimbo wake mpya, lakini anadai kwamba kuna vipande ambavyo kwenye hiyo video Paula hajalizika navyo. Anadai kwamba vifutwe ndo hiyo video iweze kuachiwa. Anadai kwamba mpenzi wake Paula ni ana wivu kweli kweli. Sasa ameposti hapa baadhi ya vipande ambavyo Paula kaomba avifute kwenye hiyo video ndo aweze kuachia. Ni picha kama ambavyo unaziona akiwa na huyu video queen, video vixen, mapozi na nini. Sasa akadai kwamba nilitaka kutoa video jana kama nilivyoahidi, lakini mpenzi wangu wivu umemzidi, kanigomea kabisa kutoa video kwa sababu anasema kuna vipande hajaridhishwa navyo. Sasa kwa mfano hizi picha hapo zina ubaya gani jamani? Labda mseme nyie au mniombee kwa mchumba. Anasema nimewekeza hela nyingi sana jamani. Sasa jamaa analalamika kwamba amewekeza pesa nyingi, lakini ndo hivyo, Paula amegoma kabisa kuachia hiyo video, kuachiwa hiyo video kwa sababu kuna hivyo vipande vinatakiwa vifutwe. Huyu akaja akasema huyu ni mpisi sana kumliko huyo mpenzi wako, hiyo ndio sababu hajapenda itoke. Huyu akaja akasema jizuie mtoto wa kiume wewe. Huyu akaja akasema we, huyu ni mkali kuliko Paula, huo ndio ukweli, ila mke hata awe mzuri vipi kwamba ila mke hata awe mzuri vipi alowekwa ndani ndo mwenyewe. Lakini hapa nadhani alikuwa na maisha kwamba ila mtu hata awe mzuri vipi lakini alowekwa ndani ndo mwenyewe. Stani Bakora akaja akasema Omari, naomba namba za huyu binti alafu mimi nitaongea na Paula ataelewa tu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mkeo angeshikwa hivyo na Hemedi Ududu au Mbosso Mshedede ungekubali video itoke?